Wako wa uungu umetukirimia, e Bwana, mambo yote yapasayo uzima na utauwa, e Bwana. Tunaomba sasa Jehova, neno lako likatutengenezee utauwa, neno lako likatufanye kuwa waabudu halisi sawasawa na ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Una Biblia yako? Una kalamu na daftari yako, amen? Basi fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 na mstari ule wa 16 mpaka wa 27. Yohana Mtakatifu sura ya 4. Asikupotoshe mtu yoyote wala kukufanya usiconcentrate kwenye neno la Mungu. Hii ni saa muhimu sana kwako. Yohana sura ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 27, Biblia inasema namna hii. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 27, Biblia inasema namna hii. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi, I like it, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa maneno yaliyobeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema, je, wewe ni mwabudu halisi? Je, wewe ni mwabudu halisi? Na leo ni sehemu ya pili ya mahubiri yetu haya. Tulianza wiki iliyopita. Leo ni mfululizo wa pili. Wiki ijayo tutaenda mfululizo wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni muhimu kutambua kwamba tuko katika kipindi ambacho mioyo ya watu wengi imeharibiwa na kuharibika kiasi kwamba tumepoteza hali ya kumwabudu Mungu katika ubora. Mioyo ya watu wengi sana imeharibiwa na kuharibika kiasi kwamba tumepoteza ubora katika kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu haabudiwi tena. Vitu, watu, mambo ndiyo vimechukua nafasi badala ya Mungu. Tunaabudu utajiri kuliko Mungu.
Tunaabudu watu kuliko Mungu. Tunaabudu vitu kuliko Mungu. Concentration yetu iko kwenye vitu. Na Biblia inasemaje? Vitu vyote vinashikana naye. Vyote vinashikana naye. Kwa hiyo hatutakiwi tuviabudu vitu vinavyoshikana naye, tunatakiwa tumwabudu yeye. Mke wangu wakati tunakuja alikuwa ananikumbusha, anasema zamani tulikuwa tunasema sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu, wao watataja magari, sisi tutataja jina la Bwana. Sasa hivi watu wanataja magari, wanaacha kulitaja jina la Bwana. Magari ndio yamechukua nafasi, vitu ndio vimechukua nafasi. Huoni tena Mungu akiabudiwa. Nisikilize kwa makini. Na kama ibada inafanyika, Mungu anaabudiwa, basi ule ubora wa kumwabudu umetoweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaomwabudu hawako kwenye viwango, sio waabudu halisi. Wanakuja kutimiza tu kwamba kaonekana kanisani, kaondoka. Ndiyo maana somo hili limekuja, Roho Mtakatifu yuko kazini akimtengenezea Mungu waabuduo halisi. Ndiyo maana somo hili linapoendelea, ndani yako kiu itaumbika, kiu inaanza kuumbika ya kutaka kumwabudu Mungu aliye hai. Kiu inaumbika, na hili swali litakuwa linakuja mara kwa mara ndani yako. Je, mimi ni mwabudu halisi? Nimekuja kanisani, je, mimi ni mwabudu halisi? Hilo swali halitakuacha, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kazini kumtengenezea Mungu aina ya watu wenye quality, wenye viwango vya kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu Baba anawatafuta waabuduo halisi. Sio tu waabuduo, waabuduo wako wengi, lakini anatafuta waabuduo halisi, waabuduo walio katika viwango vyenye ubora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ubora wa ibada unategemea yule anayeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuabudu ni jambo pana sana, ni jambo pana sana. Ndani yake kuna kusifu, ndani yake kuna kupiga magoti, ndani yake kuna kutoa sadaka, ndani yake kuna kusema maneno. Ndio maana nilikwambia kunyanyua mikono namna hii na kumwimbia Mungu, bado hujamaliza ibada. Bado hujamaliza ibada. Ibada ni jambo pana sana. Usije ukamaliza hapo ukafikiri umemwabudu Mungu. Ndio maana lisikilize ili somo kwa makini. Roho Mtakatifu yuko kazini akijitengenezea aina ya watu watakaomwabudu Mungu kama Mungu anavyotaka, watakaomwabudu Mungu katika ubora. Nataka nikwambie tena, ili swali halitakuacha. Kila utakapokuwa unakuja, Roho Mtakatifu atakuuliza, atakusemesha. Je, utajiuliza wewe mwenyewe, mimi ni mwabudu halisi? Utashangaa unaanguka mbele za Bwana kwa machozi na kumwambia Bwana, nitengeneze, tengeneza moyo wangu, tengeneza mawazo yangu, niwe mwabudu halisi, niwe mwabudu halisi, niwe mwabudu halisi. Hiyo ndiyo kiu ambayo Mungu anaitengeneza katikati ya watu, ili ibada iwe yenye ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema wiki iliyopita kwamba maisha ni ibada, na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa lugha nyingine, thamani ya maisha yako iko katika ibada, na ubora wa ibada unategemea kwa sehemu kubwa hali ya moyo wa mtu yule anayeabudu. Ubora wa ibada hautegemei mfumo wa ibada. Ubora wa ibada haitegemei liturujia, liturgy, kwamba imekaa kwa uzuri kiwango gani. Mnaweza mkawa na utaratibu mzuri sana wa kupanga matendo ya kidini ndani ya kanisa, ndani ya ibada, mkapanga hayo matendo, ikitoka hiki kinaingia hiki, mkapanga mfumo mzuri sana, lakini bado ibada ikakosa ubora, kwa sababu ubora wa ibada hauko katika mfumo, hauko katika liturujia, uko kwa yule anayemwabudu Mungu aliye hai. Ubora wa ibada uko kwenye hali ya moyo wa mtu anayemwabudu Mungu aliye hai. Je, Mimi ni mwabudu halisi? Sasa kama ibada ndiyo inaonyesha thamani ya maisha yako, basi ungekuwa umeweka umuhimu mkubwa sana katika hali ya moyo wako na si katika mfumo au taratibu za ibada. Kuna watu wanaweka heshima kubwa na mkazo mkubwa kwenye taratibu za ibada kuliko hali za mioyo yao, kiasi kwamba ukikosea mfumo wa ibada kidogo tu wameshakuwa wakali, wameshakuwa wakali, wameshakuwa wakali. Lakini tazama hali za mioyo yao haziko kwenye viwango vya kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana mama Msamaria kabla hajawa mwabudu halisi, thamani yake ya maisha ilikuwa iko chini sana. Alikuwa anadharauliwa na kila mtu, alitengwa na jamii, alitengwa. Wakanambia kahaba huyo, mwizi wa waume za watu huyo, hana adabu huyo. Alitengwa kabla hajawa mwabudu halisi. Thamani yake ilikuwa chini. Lakini alipokuja kukutana na Yesu, akatengenezwa hali ya moyo wake, akawa mwabudu halisi, thamani yake ilipanda ghafla ghafla. Alipokutana tu na Yesu, moyo wake ukatengenezwa, akawa mwabudu halisi. Kitu kilichofuata ni utumishi. Alirudi kwao, akaanza kuambia, jamani, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Anapiga injili, anapiga injili. Wale wale ambao walimdharau wakaanza kumheshimu. Wale wale ambao hawakumsikiliza wakaanza kumsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya maisha yake iliongezeka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ibada. Thamani ya maisha yako iko kwenye ibada, na ubora wa ibada unategemea hali ya moyo wako jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichokuwa kinaondoa thamani ya maisha yake thamani ya maisha yake ni utumishi wake yule mama Msamaria, kwa sababu alikuwa anamtumikia shetani. Kwa hiyo ibada aliyokuwa anaifanya haikuwa kwa Mungu aliye hai, ilikuwa kwa Ibilisi. Ndio maana thamani ya maisha yake iliporomoka. Maisha ni ibada na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Sasa kumbuka kama nilivyosema, maisha ni ibada na thamani ya maisha iko katika ibada. Thamani ya maisha haiko kwenye kisomo chako. Thamani ya maisha yako haiko kwenye kazi ulionayo. Thamani ya maisha yako haiko kwenye gari ulilonalo. Thamani ya maisha yako haiko mahali pengine popote, iko kwenye ibada. Hujajua kumwabudu Mungu, thamani ya maisha yako iko chini sana. Lakini ghafla utakapoanza kujua kumwabudu Mungu, na thamani ya maisha yako Mungu ataipandisha. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni ibada, na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Na utumishi ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Maisha ni ibada na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai, na utumishi ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Biblia inasemaje kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 28 mpaka wa 29? Wale watu wakamwambia kwamba tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tufanyeje tupate kumtumikia Mungu? Tufanyeje tupate kuwa watumishi? Akawaambia ili mpate kuzitenda kazi za Mungu sio mwende mkahubiri. Ili kuzitenda kazi ya Mungu sio mwende mkaombe au mkafanye miujiza. Anasema ili mpate kuzitenda kazi za Mungu muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Maana yake unaweza Ukahubiri bila kumwamini yeye, hujafanya kazi ya Mungu. Unaweza ukafanya miujiza bila kumwamini yeye, umeamini miungu mingine, hujafanya kazi ya Mungu. Ili uzitende kazi za Mungu, ili utende utumishi kwa Mungu aliye hai, anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Manake muaminini Yesu aliyetumwa na Mungu aliye hai. Utakapomwamini Yesu Kristo, Yesu ndiyo sasa ile hali ya kumwabudu huku ndani ndiyo inatengeneza utumishi kwa Mungu aliye hai. Ndiyo unajisikia kuja kanisani na kusafisha madhabahu ya Bwana. Unajisikia kuja kanisani na kusafisha kanisa la Mungu aliye hai. Unasikia kuja kanisani na kulihubiri neno la Mungu aliye hai. Unasikia kumshuhudia Yesu Kristo, kwa sababu maisha ni ibada, na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Na utumishi kwanza ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya kwa mwana kondoo. Hujamwamini yeye aliyetumwa na yeye, hujafanya kazi ya Mungu. Hujafanya kazi ya Mungu, hujamwabudu Mungu aliye hai. Hujamwabudu Mungu aliye hai, maisha yamekosa thamani. Maisha yamekosa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengi sana wanaofanya miujiza, wanaohubiri, wanaoombea, lakini hawajamwamini Yesu Kristo. Anasema ili uzifanye kazi za Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapomwamini, anakutengeneza, unakuwa kwenye viwango vya kumwabudu. Unapokuwa kwenye viwango vya kumwabudu, hamna namna utaacha kumtumikia. Hayuko mtu anayemwabudu Mungu aliye hai akaacha kumtumikia, kwa sababu ibada ni utumishi. Ukiwa dukani kwako, ikiwa ni kazini kwako, ofisini kwako, sijui wapi, shuleni, ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Huwezi ukatenganisha utumishi na ibada. Huwezi ukatenganisha ibada na maisha. Maisha yako yote ni ibada. Unatembea njiani ni ibada, uko kanisani ni ibada, ofisini kwako ni ibada, kwenye biashara yako ni ibada. Huwezi ukatenganisha ibada na maisha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtumikia shetani, maana yake umeshusha thamani ya maisha yako. Kwa nini? Kwa kuwa umepeleka ibada mahali kusikostahili na heshima yako inaporomoka. Ukimwamini shetani lazima umtumikie. Ukimtumikia lazima umwabudu. Ukimwabudu unashusha thamani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wiki iliyopita nilikuwa nakupa intro tu. Wiki iliyopita tulikuwa tumejiuliza swali, vigezo vile vya muabuduo halisi, kwamba sasa kumwabudu Mungu halisi, hivyo vigezo ni vipi? Tukasema cha kwanza ni kujua unachokiabudu. Yesu anamwambia mama Msamaria, ninyi hamjui mnachokiabudu, lakini sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu. Maana yake huwezi kuwa mwabudu halisi mpaka ufahamu unachokiabudu. Tukaenda pointi ya pili tukasema wamwabuduo Mungu halisi sifa yao ni kumwabudu Baba. Haujui kumwabudu Baba, wewe sio mwabudu halisi. Na nikakwambia Yesu anamtoa mama Msamaria. Mama Msamaria anasema baba zetu. Maana anachokiona ni nini? Anaona ukuu kwa baba zao, anaona uweza kwa baba zake, anaona maarifa kwa baba zake, haoni kwa Mungu aliye hai. Matokeo yake akakosa sifa ya kuwa mwabudu halisi. Ndiyo Yesu anamtoa kwa baba zake, anamleta kwa Baba wa mbinguni. Anamwambia kwamba wamwabuduo Mungu halisi hawataabudu baba zao, lakini watamwabudu Baba wa mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Na leo hii Roho Mtakatifu yuko kwenye mkakati wa kututoa sisi tusiwaabudu mababa wa hapa duniani, wachungaji wetu, mafaunda, waanzilishi wa madhehebu yetu, tusiabudu vitu, tusiabudu fedha, tusiabudu magari, tusiabudu. Anasema wamwabudu Mungu halisi, sifa yao ni kumwabudu Baba wa mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwenye vinywa vyao, Kwenye mawazo yao watakuwa wanauona ukuu wa Baba wa mbinguni. Lakini leo hii angalia kwenye makanisa, watu wanatafuta kuona ukuu wa mchungaji wao, wanatafuta kuona ukuu wa nabii wao, wanatafuta kuona ukuu. Na manabii na wachungaji tumekuwa hatufunui ukuu wa Mungu, tunafunua ukuu wetu sisi. Nilikwenda mbinguni, niliona sijui nini, nikafanya nini, hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanatuona sisi, therefore hawawezi kumwabudu Mungu. Mungu tena hawi object of worship. Sisi ndio tunakuwa object of worship. Hiyo hapana. Mwabuduo halisi yoyote hawezi kutafuta ukuu kwa mchungaji wake, hawezi kutafuta uweza kwa nabii wake. Atamtazama Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, nitainua macho yangu nitazame manabii, nitainua macho yangu nitazame wachungaji. Msaada wangu utatoka wapi? Oh, msaada wangu hautoki kwa nabii awaye yoyote. Msaada wangu hautoki kwa mchungaji yoyote. Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huko ndiko nitauona ukuu wake, huko ndiko nitaiona mamlaka yake, huko ndiko nitauona uwezo wake. Nikishauona ukuu wa Baba wa mbinguni, ninaachaje kumwabudu Baba wa mbinguni? Nikishaziona huruma za Baba wa mbinguni, nitaachaje kumwabudu Baba wa mbinguni? Nikishauona upendo wa Baba wa mbinguni, nitaachaje kumwabudu Baba wa mbinguni? Oh, watoto wangu, tunatakiwa tumwabudu Baba wa mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa point ya tatu. Naingia kwa leo sasa. Point ya tatu, sifa ya muabudu halisi ni eneo analofanyia ibada. Ni eneo analofanyia ibada ambalo anasema kufanyia ibada rohoni. Sifa ya muabudu halisi ni kufanyia ibada rohoni. Eneo lake la kufanyia ibada ni rohoni. Hujafanyia ibada rohoni, umekosa sifa ya muabudu halisi. Sifa ya muabudu halisi ni kufanyia ibada rohoni. Yesu anamueleza mama Msamaria, mwanamke huyu, kwamba mama alikuwa anamwambia, hebu tuangalie ule mstari wa 23. 23 anasema hivi, anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho, katika roho. Watamwabudu Baba katika roho. Hawatamwabudu katika mlima ule wala kule Yerusalemu, lakini watamwabudu Baba wapi? Katika roho. Hao ni wamwabuduo Mungu halisi. Wasiomwabudu Mungu halisi wanaweza kuabudu Yerusalemu, wanaweza kuabudu kwenye milima ile, lakini saa ipo nayo inakuja, ambapo wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu Baba katika roho. Chukua hiyo. Yesu anamueleza mwanamke mabadiliko katika mfumo wa ibada au katika kuabudu. Anapangua maneno yote mawili. Anasema sio huko Yerusalemu wala sio katika mlima ule. Sio katika mlima ule. Lakini watamwabudu Baba katika roho. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 2, mitume walijaribu kumuonyesha Yesu mahekalu yale mazuri mazuri. Yesu akamwambia halitasalia jiwe juu ya jiwe. Halitasalia jiwe jiwe. Kwa sababu wamwabuduo Mungu halisi hawatajivunia majengo yaliyojengwa kwa marumaru au nini. Anasema halitasalia jiwe juu ya jiwe, kwa sababu mfumo wa ibada umeshabadilika. Sasa tunaabudia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasubiri mpaka Jumapili ndio waje amwabudu Mungu. Nakwambia wewe umechelewa. Wamwabuduo Mungu halisi akiwa chooni anamwabudu Mungu aliye hai, akiwa amelala anamwabudu Mungu aliye hai, yuko kwenye daladala anamwabudu Mungu aliye hai. Hakuna mipaka, hakuna limitation. Yuko kwenye kibanda chake anauza, anafanya biashara, anamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu wamwabuduo Mungu halisi hawawezi kuwekewa mipaka, unajua, kwa sababu mfumo wa ibada umeingizwa rohoni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekamatwa na jengo kwamba ndiyo mahali pa kumwabudu sahihi pa kumwabudu Mungu, huyo amepoteza sifa ya kuwa mwabudu halisi. Amepoteza sifa. Mimi siendi pale kwa sababu lile jengo halifanani na hadhi yangu. Wewe una hadhi gani? Na hadhi gani? Halifanani na hadhi yangu. Wewe huna sifa ya mwabudu halisi. Sifa ya mwabudu halisi, hata akikaa katikati, akikaa chooni pale, harufu ya kinyesi inatoka namna hii, anasema haleluya, Bwana jina lako libarikiwe. Wewe ulinipa uwezo wa kuingiza chakula na wewe ulinipa uwezo wa kutoa. Prata ta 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 ta. Yanakwenda unamtukuza Mungu aliye hai, kwa sababu ukishindwa kufanya prata ta ta ta, hakuna, nakwambia utalia wewe na utaenda kwa daktari utalia. Lakini ukiona tu prata tata, unaambia haleluya, jina lako libarikiwe, wewe ni Mungu uliye hai, uko rohoni, uko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni fundi. Hebu sema Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Wewe kama umezoea kumwabudu tu ukiwa hapa chooni huwezi kumwabudu. Wewe sio mwabudu halisi. Nakwambia sio mwabudu halisi. Kwa sababu kule kwenyewe itakufanya urudi kwenye mifumo yake, kwamba ametengenezaje, kwamba naingiza ndizi lakini inatoka sio ndizi vile. Huyu Mungu wa namna gani? Ukuu na uweza wake, mamlaka yake. Mimi nakwambia huwezi kuacha kumwabudu Mungu. Mchungaji wako hawezi hiyo, hawezi. Hawezi. Nabii wako hawezi. Ni Mungu peke yake. Ukuu wako na uaminifu wako, ndiyo sababu ya kukuabudu. Hujajua hiyo, mimi nakwambia hujamwabudu Mungu aliye hai. Na ndio maana nataka nikwambie, Mungu huwa analeta mazingira magumu ili tuweze kumtegemea. Kwa sababu hujamtegemea, hujamwabudu. Nakwambia, huwezi kumwabudu Mungu usiyemtegemea. Huwezi kumwabudu Mungu usiyemtegemea. Ndio maana huwa anatuingiza mahali tunakosa chakula. Anatuingiza mahali tukipata chakula tukila tunashindwa kukitoa. Tunafika mahali Mungu wangu, Mungu anachotaka ni nini? Ukuu wake na uaminifu wake ndio iwe sababu ya sisi kumwabudu. Hatujauona ukuu wake, hatuwezi kumtegemea. Hatujamtegemea, hatuwezi kumwabudu. Ndio maana kukosa chakula kusikugombanishe na Mungu. Ukagombana na mume wako sio na nani. Yaani mmekosa chakula saa hiyo, mwambie Bwana ninacho au sina, na uona ukuu wako. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, niliwatweza jangwani mkaona njaa. Sio kwamba nilishindwa kuwapa chakula, nilitaka ukuu wangu ufunuke ndani yenu, mjue kwamba mimi ndio ninaowapa chakula. Maana mkikiona tu kila siku hamwezi kujua, mnaona tu kama kipo tu, mnaona kama ni nguvu zenu tu, mnaona kama ni kwa sababu ya mshahara mnaopata tu, lakini nataka mjue mimi ndio provider wenu. Ukishajua namna hiyo, hutaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Watoto wangu, hakuna kitu kingine kwenye maisha haya ni kumwabudu Mungu aliye hai. Haya ndio yawe maombi yako. Mungu, nifundishe kukuabudu wewe. Mungu, mimi sijui kukuabudu wewe. Nisiabudu vitu vinavyoshikana na wewe, lakini nikuabudu wewe, kwa sababu vitu vitaondoka, utajiri utaondoka, magari yataondoka, lakini wewe utabaki. Wewe utabaki. Nipe neema ya kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Sasa tukiwemo katika majengo, tuwemo katika majengo, lakini ibada ifanyike rohoni. Tuwemo katika madhehebu yetu, lakini eneo linalokubaliwa kiibada ni huku rohoni. Eneo linalokubaliwa katika mfumo wa ibada kwa mujibu wa maandiko ni huku rohoni. Unaweza ukaja hapa, ukaja kwenye jengo hapa ambalo ni zuri kabisa, tukaabudu, tukauona ukuu wa Mungu, lakini wewe ukashindwa kuwa rohoni, lakini umefika kanisani. Tuko pamoja? Wengi tuko makanisani, lakini tukishafika nyimbo zinaimbwa, maombi yanaombwa, Lakini hatuwezi kuingia rohoni tukauona ukuu wa Mungu. Tunaishia hapa hapa kwenye jengo. Wengi wanaishia hapa hapa kwenye jengo. Wanamuona mchungaji wao, wanaona kwaya, wanaona nyimbo zile, wanasema nyimbo zimenibariki, nyimbo sijui zimenifanya nini, lakini hawajauona ukuu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuingia rohoni, hawakuwa rohoni, hawakuwa rohoni. Wamwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho, katika tumo kwenye jengo, lakini lazima tuwe ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Wamwabuduo Mungu wasio halisi wamo katika jengo, lakini hawako rohoni. Ndio maana anasemaje kwenye Amos sura ya 5 mstari wa 23? Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Amos 5:23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Sauti za vinanda vyenu. Watu sisi tunafurahia Boni akipiga kinanda. Sauti ya kinanda Boni leo kapiga. Mungu anasema sitaki. Mimi namwangalia mpiga kinanda. Nyinyi mnaangalia sauti za kinanda, mimi namwangalia mpiga kinanda. Moyo wake umekaaje? Kwa sababu ninachotaka ni quality ya mpiga kinanda. Ninachotaka ni aina ya mpiga kinanda. Nyinyi mnasikiliza mahubiri, mchungaji leo katoa vitu bwana. Mungu anasema mimi ninachotaka aina ya mhubiri, aina ya mhubiri. Sifurahii mahubiri yenu machafu machafu. Sifurahii nyimbo zenu chafu. Sitaki kelele za vinanda vyenu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka quality ya yule anayeabudu, anayeabudu, anayeabudu. Nyimbo itaimbwa, kama inatoka kwenye uchafu, Mungu hataki. Ndio maana uthamani wa chakula ni usafi wa chombo kilichowekewa. Pikiwa hapa pilau nzuri kabisa, alafu wekewa kwenye sahani yenye matope matope, kama iko chakula kina thamani? Hakina. Hakina. Kwa hiyo uthamani wa ibada umebebwa na sisi tunaoabudu. Tunaoabudu. Uthamani wa mahubiri umebebwa na mhubiri. Ndio maana wewe hujaona mtu anasema sitaki kusikiliza hayo mahubiri kabisa. Sio kwa sababu neno la Mungu ni baya, kwa sababu hilo neno la Mungu limewekwa kwenye chombo kichafu. Kwa hiyo kinachafua mpaka kile chakula. Mtu anasema sitaki kusikiliza, sitaki kusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ameona tabia ya mhubiri haiendani, inaharibu chakula. Usafi au uthamani wa chakula unategemea chombo kilichowekewa. Ndio maana tunajitahidi na kumuomba Mungu, omba Mungu tutengeneze, tusaidie, hatujakamilika lakini tusaidie, tusaidie neema yako Bwana. Tunamlilia kila leo, kila leo, ili at least tuzidi kumfanania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa katika nyumba ya ibada ukawa unafanya matendo yote ya kidini, yote ya kidini, lakini yanafanyika nje ya roho. Piga magoti, umepiga. Ishara ya msalaba, umepiga. Kula sakramenti, umekwenda. Sijui umefanya nini, umekaa. Tembea, umenyata kabisa. Matendo yote ya kidini unayafanya, lakini nje ya roho. Wewe sio mwabudu halisi. Hata ukitoka pale unasema nimetoka ibadani, umetoka kumwabudu nani? Kwa sababu haukufanyia ibada rohoni, umefanyia ibada kwenye jengo na ikabaki hapo. Hujauona ukuu wa Mungu, hujaona huruma za Mungu, hujaona uaminifu wake. Roho yako imetoka ni kavu, na ukitoka pale unakwenda kwenye moja moto, moja baridi. Wewe umetoka kumwabudu Mungu wewe. Ukitoka hapo unakwenda kwenye nyumba ndogo. Wewe umetoka kumwabudu, umetoka kwenye jengo, kwenye jengo na zile taratibu zote za kidini, lakini hujamwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana anasema wamwabuduo Mungu halisi, Baba anawatafuta hao, anawatafuta hawapo, anawatafuta. Ndio maana Roho Mtakatifu anatutengeneza ili tukiwapo hapa tuingie rohoni. Tukiingia rohoni tuone ukuu wa Mungu, tulione pendo la Mungu, tuone uaminifu wa Mungu. Ndio maana unaweza ukakaa kwenye kiti, machozi yanakutoka namna hii, wa pembeni yako kikuangalia haelewi, lakini wewe huku ndani umeuona ukuu wa Mungu. Naambia Mungu, kama sio wewe ajali niliyoipata ile leo ningekuwepo. Unauona ukuu wake, unaimba tu huku rohoni, ukuu wako na uaminifu wako ndiyo sababu ya kukua. Sina sababu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Eneo la kufanyia ibada lazima litengenezwe, lazima litengenezwe, lazima litengenezwe. Ndio maana watoto wangu hapa huwa wanasikia vibaya sana madhabahu ikikaa ovyo ovyo. Madhabahu ikikaa ovyo ovyo. Wanasikia vibaya kwa sababu eneo la kufanyia ibada lazima litengenezwe. Mungu akubariki sana Wema kwa kazi ambayo unajitoa kuhakikisha kila wakati madhabahu ya Bwana imekaa vizuri, kwa sababu unajua ni mahali patakatifu, ni mahali pa kuheshimika. Mungu akubariki na akutendee yale unayoyastahili, yale unayoyastahili kwa kazi njema hekaluni mwa Mungu aliye hai. Ndio maana sasa, kwa sababu mahali pa kuabudia ni rohoni, Biblia inasemaje kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 2? Nanyi mlikuwa mmekufa katika roho zenu, roho zimekufa kwa sababu ya dhambi zenu na makosa yenu mlioyaendea zamani, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Roho zimekufa, roho zimekufa. Kwa hiyo haiwezekani ukamwabudu Mungu kama roho imekufa. Kama roho imekufa, lazima kutengenezwe huku rohoni, lazima roho ifufuliwe. Na ndio maana huwa tunaongoza watu sala ya toba, nitakuja kuzungumza baadaye, kwa sababu tunataka roho ifunguke sasa, uzima uingie, ili uweze kupata ufahamu wa rohoni. Kuna watu wanakuja kwenye ibada lakini hawana ufahamu wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu kwenye roho kumekufa. Ndio maana Biblia inasema namna hii. Biblia inasema namna hii kwenye, ili ni andiko muhimu sana, kwenye Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 na mstari ule wa Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 13 na wa 14. Haya maandiko ni muhimu. Waebrania sura 9 mstari wa 13 na wa 14 anasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Tuko pamoja? Hata kusafisha mwili. Mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha nini? Dhamiri zenu na nini? Na matendo mafu. Na matendo mafu, mpate kufanya nini? Kumwabudu Mungu aliye hai. Dhamiri zetu zimeshikwa na matendo mafu huku rohoni. Kwa hiyo zinazuia tusiuone ukuu wa Mungu, zinazuia tusiuone uaminifu wa Mungu. Ndio maana anasema damu ya ng'ombe haiwezi kuondoa, lakini damu ya Yesu Kristo inatutakasa dhamiri zetu na matendo yaliyokufa. Matendo yaliyokufa ndiyo yapi? Uasherati, uchafu, mawazo mabaya, sijui kusengenya, nini, yanatuziba tusiuone ukuu wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu peke yake inatusafisha dhamiri zetu na matendo mafu, tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Hujasafishwa dhamiri yako, hujamwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Roho yako haijafunguka. Ndio maana tunawaambia watu wampokee Yesu ili roho zipate kufunguliwa, wamwabudu Mungu aliye hai. Damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoweza kutakasa madhabahu ya Mungu rohoni mwako. Kama tunavyosafisha madhabahu hii hapa, kwa sababu ni mahali pa kuabudia, hali kadhalika mioyoni mwetu lazima tufanye usafi. Tunafanyaje usafi? Tunapiga deki mioyo, sio kwa maji, bali kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Toa uchafu wote, ili ukinyanyua mikono namna hii, unanyanyua mikono iliyo safi mbele za Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Wakati ule tulipokuwa ndio tumeokoka okoka, tulikuwa tunaimba, tunasema sabuni na maji vyatosha kusafisha mwili na nguo zako na kukufanya ziwe safi. Lakini damu ya Yesu yenyewe, damu ya Yesu ndiyo iwezayo kufanya maisha yako na kuwa safi. Damu ya Yesu ndiyo itoshayo kufanya maisha yako na kuwa safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Pointi ya ngapi? Ya tatu, ya nne, na kwa leo itakuwa ya mwisho hii, alafu zingine tutaendelea nazo, ili uwe mwabudu halisi. Pointi ya nne, mwabudu halisi lazima awe ameokoka. Ili uwe mwabudu halisi, kuokoka ni lazima. Wanasema wenzetu kwenye lugha ya Kiingereza, salvation is not a command but it is must. But it is must. Yaani hulazimishwi, sio lazima kuokoka, lakini unalazimika. Yaani ni kitu muhimu ambacho huwezi ukadiriki kukikosa. Huwezi, kwa sababu sijui ni tafsiri vipi, yani ili uelewe. Yeah, it is not a command but it is must. Yaani ni kitu ambacho hakiepukiki. Hulazimishwi, lakini hamna namna utakavyoweza kukiepuka. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Kwa sababu hata ungekuwa mtu wa dini vipi, unashinda kanisani, hujaokoka, huna mpenyo wa kumwabudu Mungu aliye, kwa sababu roho imefungwa. Wokovu ndio unaofungua roho yako. Ndio maana wahubiri wengine wanasemaga wokovu sio dini. Wokovu ni hali ya moyo wako kufunguka na kumruhusu Mungu aingie ndani yako, na wewe upate kuuona ukuu wake, uweze kumwabudu, uweze kumwabudu. Utambue uovu wako na uone ukuu wake, uone huruma zake. Hiyo ndiyo salvation, hiyo ndio wokovu. Sasa Yesu anamwambia ule mstari wa 22. Yesu anahusianisha swala la wokovu na ibada, au wokovu na hali ya kumwabudu Mungu aliye hai. Hatenganishi, anahusianisha. Kwa hiyo mwabudu halisi yoyote, sifa mojawapo ni kuwa awe ameokoka. Hujaokoka, simung'unyi maneno wala sipepesi macho. Wewe sio mwabudu halisi. Sio mimi. Sasa usije ukanichukie mimi, ni Biblia. Kama unabisha tuangalie sura ya 4 mstari wa 22. Anasemaje Yohana? Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa nini? Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu ana connect swala la wokovu na swala la ibada na swala la kuabudu. Anasema ninyi pamoja na kwamba mnaabudu, mnakwenda kanisani, mnatoa sadaka, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa nini ninyi mnaabudu msichokijua? Kwa sababu kwenu hautoki wokovu, kwenu hauko wokovu, ninyi hamuujui wokovu, lakini sisi Wayahudi wokovu unatoka kwetu, tunaujua wokovu, sisi tumeokoka. Kwa hiyo ibada yetu inafanyikia rohoni, haifanyikii kwenye milima ile, wala haifanyikii kwenye majengo, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndiyo maana hujaokoka bado hujaanza kumwabudu Mungu. Leo nakupa shauri, uko hapa live au unanisikiliza mahali kwingine kokote, wokovu sio dini mpya. Wokovu ni kumkubali Yesu ndani ya moyo wako na kuikubali kazi ya msalaba ili aweze kuondoa hali ya kufa. Tulipotenda dhambi ile ya Adam, Adam na Hawa walikufa rohoni mwao, maana yake Mungu alitoka rohoni mwao, hawakuwa na mahusiano na Mungu. Unapookoka unarudisha mahusiano na Mungu, roho yako inapewa uhai, roho yako inapewa uzima. Ndio maana ukifanya dhambi huku ndani unasikia kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kuna uhai. Mtu ambaye hajaokoka akifanya dhambi anaona ni kawaida. Mtu aliyeokoka akifanya dhambi anasikia kujuta, hata kama hakuna mtu aliyemuona, lakini anasikia mahangaiko mwenyewe huku ndani. Akiendelea kufanya tena, akiendelea kufanya tena, Roho Mtakatifu ananyamaza kimya. Kwa hiyo huku ndani kunakuwa hakuna tena kuhukumika. Kwa hiyo anakuwa kama mpagani, anakuwa kama mpagani, anarudi tena duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko tena, sauti yake imenyamazishwa, kwa sababu mtu huyu hana utii. Dhambi kwake imekuwa ndio maisha, anafanya leo, anafanya kesho, anafanya kesho kutwa. Sio muoga, hawezi kumhofu Mungu. Kwa maneno mengine sasa Yesu anasema wokovu umewapa mlango au umewapa sifa ya kuabudu.
Ni kama Yesu anamwambia mama Msamaria, mmeshindwa kuwa waabudu halisi kwa kuwa hamjaokoka, maana kwenu hakuna wokovu. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Sasa ili mama Msamaria awe na sifa ya kuabudu, lazima aokoke na aonyeshwe mlango wa wokovu kuwa wokovu unatoka kwa Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 5, hii ni sura ya 4, sura ya 3 mstari wa 5, Yesu anaongea na Nikodemo pale. Anasema, Yesu anamwambia Nikodemo, mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Maana yake asipookoka. Ndio maana Nikodemo akawa anashangaa, haelewi mambo haya. Anasema inawezekanaje mtu mimi mzima nirudi tena kwenye tumbo la mama yangu? Yesu akamwambia Nikodemo, ninawaeleza mambo haya ya duniani hamuelewi. Mtaelewa vipi nikiwaeleza mambo ya mbinguni? Kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Wewe umezaliwa kwa mwili na mama yako sawa, lazima mimi Yesu nikuzae wewe kwa roho. Ndio maana Biblia inasema ametuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno lake. Haleluya kwa mwana kondoo. Nikiongea maneno haya damu inanisisimka. Kwenye ile Yohana 1 sura ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema 12 na 13 anasema wale wote waliompokea, anasema alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wewe unakuja kanisani lakini umelikataa jina la Bwana. Amekuja Yesu kwako, umemkataa. Anabisha hodi kwa njia ya mahubiri ya watumishi wa Mungu, umekataa kumkaribisha moyoni mwako. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nimesimama mlangoni, ninabisha, mtu akinifungulia mimi nitaingia rohoni mwake, nimpe wokovu, nitakaa ndani yake, nile pamoja naye, nifurahi pamoja naye, nimpe amani yangu, nimpe furaha yangu. Lakini tunaingia makanisani ila Yesu tumemfungia nje. Tunaingia makanisani lakini Yesu hajapata kibali kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu. Anasema wote waliompokea, wote waliompokea, wote waliompokea, sio waliopokea dini zao, sio waliopokea mitume wao, waliompokea Yesu. Yesu anaita, anakuja. Kama umempokea, maana yake umemfungulia mlango, ukamwambia Bwana njoo, Bwana karibu kwangu, karibu uingie moyoni mwangu. Akiingia anaachilia uzima, anaachilia afya, anaachilia uhai, anaachilia uweza, unafanyika mtoto wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo anamwambia Nikodemo kwamba wewe huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, unawezaje kumwabudu Mungu aliye hai? Na Nikodemo, kumbuka, alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Wema, tuko pamoja? Wema, tuko pamoja? Nicodemus alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa neno la Mungu. Alikuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini Yesu anamwambia kwamba huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Imagine unafundisha neno la Mungu lakini roho yako haijazaliwa mara ya pili. Unatoa ibada kama mchungaji lakini hujaokoka. Hujaokoka. Ni mzee wa kanisa lakini roho yako haina ushirikiano na Mungu, haina. Yesu anamwambia huwezi, huwezi, huwezi. Ndio maana aliwaambia wale walipomuuliza tufanyeje ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu, akawaambia muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Maana yake mnaweza mkazifanya hizo kazi bila kumwamini yeye, mtakuwa hamjazifanya kazi ya Mungu. Simung'unyi maneno wala sipepesi macho. Wazee wa kanisa wanaotumika ndani ya kanisa ambao hawajampa Yesu maisha, hiyo wanaofanya sio kazi ya Mungu. Wachungaji ambao hawajampa Yesu maisha, hiyo kazi wanayofanya sio kazi ya Mungu, kwa sababu Yesu anasema tukitaka kuzitenda kazi za Mungu lazima tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hatujamwamini yeye aliyetumwa na yeye, hizi ni kazi zetu, lakini sio za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachosema Yesu, mwabudu halisi lazima awe na sifa ya wokovu, Awe ameokoka. Ndiyo maana Baba anawatafuta watu kama hao. Alimtuma Yesu kufa msalabani ili kuwatafuta watu, kuwafungulia mlango waingie wapate kumwabudu Mungu aliye hai. Ndiyo maana kwenye Waebrania sura ya 10, napomalizia Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 25, anasema pale, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu, aliko mfalme, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Haujatakaswa na hiyo damu ya mwana-kondoo. Ujasiri unaupata wapi wa kuingia patakatifu pa patakatifu? Na hujaingia patakatifu pa patakatifu, hujamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu aliye hai anapatikana patakatifu pa patakatifu, ambapo palikuwa pamezibwa na pazia, lakini kifo cha Yesu kimepasua pazia ili kumfanya kila aliye tayari aweze kwenda na kumwambia Baba, nimeuona utukufu wako, ninakuabudu, ninakuinua. Lakini kama pazia limepasuka, unangoja nini kuingia huko ndani? Unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa najitahidi kutafakari vile ambavyo rais anapokuwa na dhifa kule Ikulu, watu mbalimbali wanapewa mialiko, unaalikwa Ikulu, sijui kutakuwa na dhifa ya nini na nini, wanakwenda kule. Wakienda kule wanafurahi, wanafurahi. Wanamuona rais pale, wanashikana naye mikono, wanaongea ongea pale kidogo, wanapiga naye picha. Kule ni sehemu yenye utukufu ile. Lakini sisi wengine tunaishia kumuona kwenye nini? Kwenye runinga kule. Tunatamani namna hii, lakini tuko kwenye runinga kule, tuko kwenye runinga. Nataka nikwambie namna hii, sivyo ilivyo mbingu ya Baba yetu. Ikulu ya Magogoni huwa inachagua watu, lakini mbingu haichagui watu. Mbingu ni kwa kila aliye tayari. Lango limekwisha kufunguliwa namna hii. Mfalme wa utukufu ameketi, anasema kila aliye tayari, damu ya Yesu ndiyo tiketi inayompa ujasiri, ujasiri. Furaha yetu ni kuingia na kukutana na Mungu aliye hai na kumwambia Baba, nimekuja, sina maombi yoyote, nimekuja ni kuabudu tu, ni kuabudu, ni kuabudu tu, nimekuja ni utazame uzuri wako. Ndio maana Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta siku zote za maisha yangu, siku zote. Sio kutafuta magari, sio kuwatafuta manabii, sio kuwatafuta sijui wacha. Anasema nikae hekaluni mwako, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji ndugu zangu sio uzuri wa wachungaji wetu. Tunachohitaji sio uzuri wa madhehebu yetu. Daudi anatuambia ni utazame uzuri wako. Hujauona wema wa Bwana, hujamwabudu. Hujauona uzuri wa Bwana, hujamwabudu. Hujauona ukuu wa Bwana, hujamwabudu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Sihitaji kusikia mambo mengine yoyote. Ninachohitaji kusikia ni mtu anifunulie ukuu wa Mungu aliye hai. Maana katika ukuu wa Mungu aliye hai umeshikamana na magari. Ukuu wa Mungu aliye hai umeshikamana na utajiri. Ukuu wa Mungu aliye hai umeshikamana na uponyaji. Usinieleze mambo ya magari kama hujanieleza ukuu wa Mungu. Usinieleze mambo ya utajiri kama hujanieleza ukuu wa Mungu. Usinieleze mambo mengine yoyote kama hujanieleza ukuu wa Mungu, maana vitu vyote vinashikana naye. Nieleze ukuu wa Mungu aliye hai, alafu yeye atanipa utajiri. Nieleze uaminifu wa Mungu aliye hai, alafu yeye atanipa nyumba. Nieleze pendo la Mungu aliye hai, alafu yeye atanipa chakula. Nieleze utakatifu wa Mungu aliye hai. Ninataka kumjua Mungu wangu nipate kumwabudu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukinieleza habari za magari, nikipata gari nitaanza kujifurahia, nitaanza kujiabudu mimi mwenyewe, nitaanza kuwakoga wengine kwa sababu ya uzuri wa gari langu. Ukiniambia habari ya mambo ya utajiri, sitamuona Mungu, nitaanza kufukuzana na utajiri, nitauona kwanza utajiri, nitamsahau Mungu aliye hai. Ndio maana anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, dhahabu yenu itakapoongezeka, mtakapokuwa mmejenga nyumba nzuri, fedha yenu ikaongezeka, angalieni mioyo yenu isije ikamsahau Mungu Aliye hai. Anachosema ni nini? Anachosema namba moja sio utajiri, namba moja sio dhahabu, namba moja sio nyumba, namba moja sio kitu kingine chochote. Oh, namba moja anabaki kuwa Mungu wetu aliye hai. Whether tuna chakula au hatuna, yeye anabaki kuwa namba moja. Watu wametukataa au wametukubali, yeye ni namba moja kwenye maisha yetu. Tumesoma au hatujasoma, yeye ni namba moja. Tuko wagonjwa au tuna afya, yeye ni namba moja. Katika hali zote Mungu anabaki kuwa Mungu. Mwabudu Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu aliye hai. Usiruhusu hali yoyote, iwe ni ya mateso au iwe ni ya furaha, ukaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Mke wa Ayubu alichoka, akasema nimeuguza, imetosha, nimepoteza watoto, nimepoteza mali, huyu ni Mungu gani? Huyu ni Mungu gani? Akawa anathamini vitu kuliko Mungu aliye hai. Lakini nampenda Ayubu, akasema nimepoteza umaarufu sawa, nimepoteza watoto sawa, nimepoteza mali sawa, nimepoteza heshima sawa, nimeshikwa na magonjwa sawa, lakini hiyo haiondoi kuonyesha kwamba Mungu ni mkuu. Katika hali hizo zote Mungu wangu atabaki kuwa Mungu wangu. Mungu wangu atabaki kuwa Mungu mkuu. Biblia inasema Ayubu akararua mavazi yake akamsujudia Mungu aliye hai. Kwa nini? Alibaki na ukuu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, Mungu ndio kila kitu kwetu. Yeye ndio chanzo cha uhai wetu. Yeye ndio usalama kwenye ndoa zetu. Yeye ndiye uweza wetu na mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Waimbaji, mngekuwa mmeshafika mahali hapa. Hapo ulipo kwenye moyo wako, unaona nini kwenye moyo wako? Unaona utajiri? Ukiona utajiri huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Unaona nini kwenye moyo wako? Unaona wachungaji chungaji tu na mitume mitume na wanabii? Ukiona hivyo huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Ndani ya moyo wako, hebu tazama ukuu wa Mungu aliye hai. Hebu tazama uaminifu wa Mungu aliye hai. Hebu tazama pendo la Mungu aliye hai. Hebu tazama utakatifu wa Mungu aliye hai. Nahitaji kumwona mtu ameshasimama na kinywa chake kinamwambia Bwana, wewe ni utakatifu wangu. Bwana, wewe ni nguvu zangu. Bwana, wewe ni uzima wangu. Bwana, wewe ni mamlaka yangu. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kumwambia Bwana, pasipo wewe, pasipo wewe mimi siwezi, pasipo wewe. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kufungua kinywa changu na kutangaza uaminifu wa Bwana na kutangaza ukuu wa Bwana.